Jana tumeweza kuona posti ya Zailisa akionekana na ujauzito. Maswali yamekuwa mengi, mbona imekuwa kama haraka hivi? Yaani haijachukua muda mtu kavalishwa pete, tangia mahusiano alivyoanza, divorce kuzinduliwa pale, sasa hivi mimba tayari. Hii mbona kama imekuwa haraka? Unaweza ukatupa picha gani? Kwa sababu usiku wa Zailisa na Haji Manara nilikuona pale Masaki.
Labda hiyo itakuwa mimba ya miujiza. Unajua siku hizi kuna vitu vingi, watu wanataka kutrend kwa vitu vingi. Inawezekana yapo yale maplastiki ya kuvaa kama mimba. Pengine kafanya hivyo kuwashtua watu tu. Kama mimi nina mimba wapate kumuongelea. Unajua kuongelewa nayo pia biashara. Yule anayekuongelea pengine anakuja kwenye page yako kwa ubaya, lakini unaweza kuangalia pale pale akataka kitu kwako, na pengine Zailisa anauza nguo, anauza nini. Ni biashara ile.
Hivi kwa mfano kama ingetokea sasa hivi Zailisa ana mimba ya Haji Manara, ingekuwa iko sawa hii?
Yaani Haji anajua dini. Anajua dini, dini yetu ya Kiislamu huoi mwanamke ambaye yuko na mimba. Unaoa mwanamke kabla ya mimba ndo unamuoa. Lakini akiwa na mimba hairuhusiwi kumuoa. Wanafanya tu, lakini hairuhusiwi kuoa mwanamke ana mimba. Na yeye anajua hilo.
Unahisi kwa the way ile clip ambayo ilivyo trend au Zailisa kwa tukio lile la kuweka ujauzito, unahisi ndo kitu chake cha kwanza ambacho anakifikiria sana hasa kwenye mahusiano yake na Haji Manara sasa hivi?
Inawezekana kila mwanamke akiolewa anategemea apate mtoto bwana. Hakuna kitu kizuri kama unapoolewa umepata neema ya mtoto. Ndio inakuwa. Kwa hiyo naye anafikiria kuwa atapata mtoto. Mtoto ni baraka, ni neema kutoka kwa Mungu. Sio wengi wanapata watoto, sio wengi wanazaa, na pengine yeye ndio ndoto zake ni hizo, apate mtoto.
Sawa, moja interview ambayo Haji Manara alisikika akisema kwamba Zailisa mimi sijamgusa kabisa, mpaka nimuoe huyu mwanamke. Kwa hiyo unavyoona ukaribu wao tangia walivyoanza siku zile mpaka leo hii, kweli wale kwa kikawaida, kwanza kwa Kiislamu ile iko sawa kweli? Kwa wewe mwenyewe unavyoona kungwi.
Mi siwezi kuchuma dhambi kwa sababu sijawashuhudia red handed, na hata dini yetu inasema mpaka umkute naye ndio useme kwa yeye nimewakuta wanazini. Mi sijashuhudia. Nimeshuhudia wapi? Hata nyie mmeshuhudia wakizini? Nani alowashuhudia wako kitandani?
Lakini tunaona kwa ukaribu ule kwa mwanaume na mwanamke wanaondoka usiku kwenye usiku wa divorce kwenye mapati na vitu kama hivyo, kweli wanaweza kuachana salama wale?
Ukaribu kusema kweli, unaweza ukawa na mtu karibu na asikuguse. Anaweza akakushika, lakini inaweza kuwa hata pale akili ile ya kufanya lile jambo huna. Kwani watu wote ndo wanaoshikana ndo wanafanya hayo mambo? Wengine pengine wanataka kujionesha tu mbele za watu tuko wote, lakini hawako wote. Pengine wana act wengine. Kwa hiyo kuwa na mtu kumshika sio lazima wewe ufanye hicho kitu. Na sio lazima mtu kwenye mahusiano mfanye hilo jambo. Sio lazima. Wengine hawafanyi mpaka siku ya kuoana ndio wanafanyiana mambo hayo.
Wewe unaamini kwa Zailisa na Manara mpaka ndoa ndo mambo hayo yanaweza katokea?
Mimi hayo sijui. Mie hilo sijui, mtanitafuta muhali. Mie sijui hayo. Sijui.
Anti kama unalikimbia hivi, unaliogopa hivi.
Kwa kweli sijui, siwezi kulisemea hilo jambo. Sijaliona. Sasa tasemea wapi na sijaliona?
Kwanza kuna timu Haji Manara sasa hivi na kuna timu Dulla Makabila. Umeyaona anavyokucha huko mitandaoni?
Ndio. Nimeona mi timu Haji Manara.
We timu Haji Manara, sio timu Dulla Makabila.
Mi timu Haji Manara.
Nyimbo ya Dulla Makabila umeisikia Furahi.
Nimeisikia, nimeiona pia.
Kwa uelewa wako wewe umeelewa vipi?
Nikacheka kwa sababu dunia hii ina mambo mengi.
Ndio.
Dunia ina visa na mikasa.
Ndio.
Unajua bwana, mapenzi ndio kitu ambacho kina trend duniani. Mapenzi yana run dunia, Alikiba alisema. Ni kweli mapenzi yanaumiza. Wewe huwezi kuona mwanamke ambaye ulikuwa naye alikuwa mkeo amechukuliwa na mtu mwingine, inauma pia. Kuna vitu fulani pengine mlikuwa mmezoeana, vitu vingi niseme ukweli. Kwa hiyo inauma. Inauma. Kwa hiyo lazima atunge nyimbo, na ile nyimbo katunga muda muafaka kwa sababu ya biashara sasa hivi ndio ipo. Unajua zile challenge zinazotokea na kila mmoja anajivutia kwenye biashara yake. Huwezi kujua. Kule Manara anavuta biashara na huku sisi tunabakia ndugu watazamaji.
Ndio. Sawa, tumeweza kuona juzi kwenye show ya Dulla Makabila ambaye alikuwa mke wa Haji Manara Rushaina Aliweza kufika pale kwenye show ya Dulla Makabila na zinasemekana wapo kwenye mahusiano. Unahisi Dulla anafanya hivi vitu ni kama kushindana na Haji Manara au kumuumiza roho Zaylissa, au kwa wewe jicho lako unavyoona Dulla kuyafanya hayo yote, kuwa na ukaribu na Rushaynah ambaye alikuwa ni mpenzi wa Haji Manara, nini hasa?
Viko vitu vya kukomoana, hasa kwa dunia yenu hii ya sasa hivi. Nyinyi mnafanya vitu kwa kukomoana. Hata sisi watu wazima tunakomoana pia. Hata mimi niliwahi kuolewa na yule mwanamke ambaye alichukua baba watoto wangu, na mimi niliolewa na ex wake. Niliolewa naye nikakaa naye miezi 8.
Kungwi, nieleweshe vizuri hapa, sijakuelewa. Umesema
Yule mwanamke ambaye aliolewa na ex wangu wakati mimi nilikuwa ndani ya ndoa.
wewe ulikuwa mke wa kwanza.
Ndio nilikuwa mke mkubwa. Na yeye akaja kuolewa na baba watoto wangu. Sasa na mimi nikaja kuolewa hapa kati tu na ex wake na baba watoto wake. Niliolewa naye.
Hii ilikuwa ni kulipiziana kama tunavyoona Dulla Makabila na Haji Manara au ilikuwaje?
Unajua hivi vitu vinatokea, lakini unakuwa saa nyingine hujapanga. Mimi kwangu ilikuwa sikupanga, ilitokea tu kama bahati. Yaani niseme ilitokea bahati. Sio wengi yanawatokea hayo, kwa sababu yule mwanamke alinitenda mikasa na mimi nikaweza kufanya vitu vingi kwake, lakini baadaye ikaja pia nikaja kuolewa na ex wake. Yani jambo zito sana hilo. Haitokei, sio mara nyingi inatokea kitu kama hicho.
Ulikuja kujua kwamba ni ex wake baada ya kuingia kwenye ndoa au kabla?
Nilikuwa najua kabisa yule baba alivyonitafuta, nilikuwa najua kabisa huyu ni, aliniambia mimi fulani, kwani hujanitafuta miaka ya nyuma huko 5 iliyopita, umenitafuta sasa hivi? Akanambia ndio muda muafaka. Kweli tulitokea tulioana, lakini ilitokea bahati mbaya hapa juzi kati tuliachana, kisa mimi watoto wangu wakubwa wa kiume waliona kuwa hii ndoa kama nazunguka kule kule. Yule mwanamume amezaa na yule mwanamke, na yule mwanamke aliolewa na baba watoto wangu, lakini ilitokea yule mwanawe yule mwanamke mtoto wake alizaa na mume wa kwanza, alikuwa aolewe na kijana wangu mmoja. Kwa hiyo ikaleta kama tafrani ndani ya familia. Kwa hiyo watoto wangu wakanambia, mama, hii ndoa umeolewa na huyu baba sio mtu mbaya, mtu mzuri, lakini sisi hatupendi kwa sababu tunaona kabisa unazunguka kule kule. Yule mwanamke ambaye ndio kama adui yako, na wewe umeolewa na baba watoto wake, wale watoto wamezaa naye, kwa vyovyote utajichanganya mama yetu. Basi mimi nikaomba talaka. Nikamwambia kwa mimi watoto wangu mpaka leo hawajaridhia, na watoto wangu ndio maisha yangu, niseme ukweli. Watoto wangu ndio furaha yangu, ndio maisha yangu. Mwenyewe sifanyi kitu ila nafanya kwa ajili nikae na watoto wangu vizuri, nifurahi na wajukuu wangu. Basi nilivyomdai talaka, na alikuwa hajafika bado Tanzania, akanipa. Kwa hiyo tumeachana kwa usalama.
Nilikuwa nataka kujiuliza kwamba kungwi, watoto wako kumbe wana nafasi katika maamuzi yako ya mapenzi,
Sana sana.
kwamba wanaweza wakachagua bwana huyu hatumuhitaji, tunamhitaji huyu.
Ndio. Mimi mama yule ambaye watoto wangu wanachokipenda na mimi ndo hicho hicho. Hata kwa baba yao wao ndo waliniambia mama, hapa enough is enough. Tushaona matukio mengi kwa baba, kwa hiyo sasa hivi hatutaki tena. Usiwe naye, uendelee na maisha.
Na wewe pia huo unatoaga maamuzi kwenye mahusiano yao au wapenzi wao?
Huwa wananiambia vitu vingi vikitokea tunakaa tunashauriana, hasa Jumamosi na Jumapili wale watoto wangu wakubwa wanakuwa hapa. Kwa hiyo kila kinachotokea wananifahamisha, mama kuna 1 2 3, tunashauriana. Kwa hiyo nimeweka kama watoto wangu ndo marafiki zangu. Yaani nimetokea kwa mimi na watoto wangu ndio ambao tunaambizana vitu vingi. Huyu ananiambia lake na mimi namwambia yangu. Kwa hiyo hivyo.
Sawa Kungwi, ukimpata nafasi ya kumshauri Rushaynah juu ya hili ambalo linaendelea, kwa sababu kama ameingia kwenye bifu la Haji Manara na Dulla Makabila ambapo huenda ameingizwa bila kujua, ungemshauri kitu gani?
Mimi napenda kusema kama ameingia kwa usalama, sio nabifu, sio mbaya. Yes, binti wa kike bwana. Ana uwezo wa pia kuolewa na Dulla Makabila pia. Ni mtoto wa kike, binti mzuri, anapendeza, anavutia. Ana uwezo wa kukaa naye pia kumuoa, sio kumchezea, kumuoa. Sio mbaya, haijakatazwa.
Unamshauri nini Dulla Makabila kwenye penzi lao jipya yeye na Rushaynah?
Kama kapata nafasi ya kuwa naye amuoe. Lakini aangalie tu.
Angalia nini hapo Kungwi?
Maana unaenda kuoa mtu ambaye Unaona kabisa huyu hapa ametoka huku, ndio yale yale tunayoyasemea. Katoka huku, yani kuna mahusiano fulani ametoka huku, lakini sio vibaya. Anaweza kumuoa akamrekebisha, akamwambia sisi tumeamua ndoa ya kweli kweli, basi tuwe nayo kama hivyo, wanaweza kukaa.
Sawa, Aunty Kungwi, kwa kumalizia la mwisho kabisa. Kuna couple ambayo ina trend sasa hivi kupitia Instagram inaitwa Mitas. Sijui ushakutana nayo. Ni vijana ambao ni girlfriend na boyfriend. Sasa watu wamekuja na comment tofauti sana kwamba yule girlfriend mbona anafanya majukumu kama ya mke sasa? Kwani girlfriend hatakiwi kufanya vitu gani ambavyo akifanya anakuwa anaingia uhusika kama wa mke kwa boyfriend wake?
Kwanza mimi siyajui mahusiano ya girlfriend. Mimi najua mahusiano ya kwenye ndoa. Ya kwenye ndoa ndo mahusiano ninayoyajua. Ya girlfriend hayo ya kwao wenyewe. Huwezi kuwa yani girlfriend, wewe ni mwanamume tu ambaye unaenda kuishi naye, sio sahihi.
Wanaishi pamoja, wanamfulia nguo, anapika, kila kitu anachofanya mke ndani ya ndoa ndo ambacho anachokifanya yule msichana wa Mitas kwenye mahusiano yao, lakini hawajaoana. Hii iko sawa hii?
Kwani hawana wazazi? Wazazi wao ungeenda kuwauliza, vipi hawa mbona wanakaa hivi mpaka leo bado hawajaoana? Ni watoto, ni watu wazima?
Vijana fulani hivi.
Sio sawa. Wanatakiwa wafunge ndoa alafu ndo wakae wayamalize yote haya.
Kungwi, kwa kumshauri, najua Kungwi una experience kubwa sana. Posh Queen alikuwa, watu wanavyosema kwamba Posh Queen alikuwa ni mchumba wa DJ7. Lakini sasa hivi ana date na Harmonize, na ukiangalia Harmonize na DJ7 ni marafiki sana. Tangia Harmonize kwa WCB, na ukiangalia ni DJ wake pia washafanya kazi nyingi sana. Wewe kama Kungwi unaweza ukamshauri kitu gani ambaye huyu msichana ameonekana ametoka huku amehamia upande wa pili?
Kwa msichana kujaribu bahati yake sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya kwa sababu kama huyo DJ7 si alikuwa bwana tu, kwani alimuoa? Kwani ni ndugu yake Harmonize? Si ndugu yake. Basi ajilie tu raha zake kama walivyokula wengine. Huwezi kujua, pengine bahati itaangukia kwake, ataolewa, atakaa na Harmonize, watafurahi, wataenjoy. Basi hivyo tu. Mimi sina la kumshauri zaidi, aombe ndoa tu iwepo hapo basi. Wengine tufurahi, basi tufurahie ndoa.
Yes, bwana, kama tulivyoweza kuongea mambo mengi sana na Aunty Love Kungwi, na mengi na imani utakuwa umejifunza kama mtoto wa kike au yule mtu ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa, au ni vitu gani ambavyo unaweza ukafanya au ukaishi navyo, na vitu vingi ambavyo Aunty Love amepitia kwenye mahusiano yake, kwenye ndoa zake. Basi na imani utakuwa umeenjoy sana. Mimi naitwa Twitch, nyuma ya kamera naitwa Kisingo Boy. Till next time, ciao ciao.